Mtazamaji wa mtandao wetu Agaseke BTV, nikukaribishe tena katika kipindi chetu Nyumbani na Familia. Mtangazaji ni mimi Barandagio Aurore, na leo mada yetu, je, hizi talaka kwa nini zimekuwa nyingi katika kisasa cha leo? Kwa nini kwa sasa ni nyingi sana hizi talaka? Na hizo talaka zinaleta madhara kwa watoto ima kwa familia? Bila kukawia, tuna mgeni wetu leo rasmi amekaa hapa, nimpe nafasi au nimpe muda aweze kujitambulisha yeye ni nani, na tuweze kuendelea katika mada yetu ya leo. Karibu sana.
Asante sana kwa kunipa karibu. Mimi naitwa Nduwimana Anne Marie. Mka wangu naishi Kanyosha, barabara ya 4, namba 62.
Karibu tena kwetu.
Asante sana.
Umesema unaitwa Anne Marie.
Ndio.
Anne Marie, umeolewa? Wewe ni mama mwolewaji? Una watoto?
Ndio, ndio.
Okay, una watoto wangapi?
Wa sita.
Mashallah, ni vizuri sana. Mada yetu ya leo tunazungumzia kuhusu talaka za, nafikiri una muda mrefu huko kwenye ndoa. Hadi ukaongelewa na watoto wa sita, unaweza ukawa una muda mrefu. Mada yetu tunaulizia, na ndo kitu kinasumbua sana sana jamii ya leo. Kwa nini talaka ziko nyingi kwa sasa kuliko kipindi cha huko nyuma?
Kwanza na wanaume pana sababu wanatuma talaka zinakuwepo nyingi. Pia na wanawake wakiwemo, lakini sana sana ni wanaume. Sababu wanaume wanakuwa hawana ule muda wa kuwa wanaikaa kwanza nyumbani, waongee kwanza na mkewe. Juu usipoikaa na mkewe ndani kuna vitu fulani vinakuwa vinaharibika. Mkewe anakuwa anahitaji care ya mwanaume. Si sawa? Okay, kama mwanamke hakupata ile care ya mwanaume, roho anapashwa muuma. Mwanaume anakuja saa 8 za usiku, saa 7 za usiku. Je, yule mwanamke atakuwa na raha?
Hapana.
Haiwezekani. Njoo hiyo tatizo mara nyingi linakuwa kwa wanawake pia.
Unasema simu zinaleta madhara na unasema wanaume kuwa hawana kea katika ndoa zao.
Yeah.
Hivi unafikiria kama kipindi cha nyuma hizo kea wanaume walikuwa hawana au walikuwa hawazifanyi, ima walikuwa wanazifanya, na sasa wanaume wa sasa wanaweza kuwa wamebadilika,
Wanaume wamebadilika sana sana, pia wanawake wengi wanalia sertu kama nyumba zote hivi ziko masikitiko.
na inatokeana na hiyo kea hakuna?
Care kwanza, mfano mke wako umempa ila ameenda saluni, okay, amerudi wewe kumwambia sheri, umependeza, mke wangu leo mashallah. Lakini anapotoka pale mbele ya mlango, madam, umependeza.
Watu wengine.
Wengine roho nauma. Kwa nini mtu fulani watu 10 20 wameniambia napendeza, mme wangu hakunambia?
Ila mme wangu muhusika na ndo katoa pesa hakusema.
Kivipi? Roho inauma.
Okay. Inakuwa inafanya hizo talaka ziwe nyingi, ndoa zivunjike. Anakuwa ameitumia kivipi hadi hiyo simu ikafikia kuvunja ndoa?
Unajua kama kuna mwanaume tunaenda ng'ambo zote. Mwanaume anapaswa kufika na unamwambia karibu, umeshindaje, za kazini. Saa ingine ameshinda kazini, misukosuko ni mingi. Sasa wewe ndio kumpa ile karibu na yeye unamuuliza kwanza maswali ya akili, maisha ya kilo magumu kwanza.
Unampumzisha, yeah.
Okay, alafu tu kwenye kuko kwenye simu, kwenye Twitter, kwenye WhatsApp, kwenye Facebook.
Uko very busy na mambo yako,
Uko busy. Je, na mwanaume?
anakuwa busy na mambo yake. He, naona kama vile leo mada inakuwa ngumu sana, sababu inasemekana kuwa wanaume wamekosa kea sana katika nyumba zao. Tuache hata kea. Kwa msemo mwingine naweza nikasema wanaume wamekosa kujituma ndani ya ndoa zao. Wanaume wanakuwa wako busy sana, hawako makini hata kidogo kwa ndoa zao. Na inasemekana kuwa wanawake, sisi wanawake tuko sana na muda mwingi wa kutumia simu kuliko kuijali ndoa, kuliko kujua familia ipoje. Madam Anna, kuna kitu kingine nilikuwa naona nikuulizie.
Naam.
Hivi hizi talaka ziko hapa katikati zinasumbua sana watu.
Zinavuruga sana watu. Hizi talaka zinaweza zikawa baadaye ziko na madhara kwa watoto ima kwa familia.
Inaweza kuwa sana sana na watoto. Watoto wanakuwa hawana ule, inaweza kama kusema umoja wa kuwa na mama na baba. Unajua watoto wanahitaji nini? Ushauri yani kwa wazazi. Na tena sasa watoto wanaenda ovyo barabara kwa sababu mama iko bize, baba iko bize. Je, wale watoto wataishi kivipi? Sasa ni lazima tujitahidi tuwe karibu na watoto zetu
Bi maana watoto wanakuwa hawana ile stamilivu, ile kuishi kwa utulivu.
ya na wazazi.
Mama akimgusa mama, mama anamtuma kwa baba, na baba akimgusa baba anamtuma kwa mama. Unakuta panatokea migogoro fulani, kukokotana, kuna uvutano, watoto wanakosa amani, wanakosa kutulia sababu ya hizi talaka zinapotokea.
Amani.
Wewe kama wewe mzazi mwenye una watoto 6, unaona nani ana nguvu sana kwa kuifanya ndoa ima familia iwe imara zaidi?
Mwanamama
Mwanamama. Bimaana kati ya mke na mme anaifanya ndoa iwe imara ni mwanamama. Na huyo mwanamama ana naweza nikasema na uwezo mkubwa sana wa kufanya ndoa ikavunjika.
na anaivunja vizuri sana.
Mwanamama. Inasemekana kuwa sisi wanawake ndo tunaofanya ndoa ziharibike, ndoa zivunjike. Wewe mwanamama umekaa hapo unatutizama, unaona tufanye nini? Pafanyike nini hadi hiyo ndoa isiwi inavunjika? Tupunguze hii idadi ya talaka, tupunguze hii mivutano, hii migogoro, sababu hata huko nyuma wazazi wetu na wenyewe walikuwa na hiyo matatizo. Hayo matatizo yalikuwepo, ila wameweza kustamili, wameweza kuishi nao matatizo. Je, sisi kwa nini wanawake wa kileo, wanawake wa kisasa, kwa nini sisi tushindwe? Na kwa nini wenyewe wameweza? Anna, narudia tena kukuuliza na nafikiria kama vile itakuwa ngumu sana kwa kusema unijibie kidogo. Mke na mme wamekaa sehemu, alafu mke anamuona mme anamtizama mwingine mtu, kama vile anaonesha kitu cha kuwa amevutiwa na yule mtu. We kama mama mwolewaji, kama mama una familia yako, unafikiria ni kitu gani kitatokea pale?
Kitatokea pale kama ulijaliwa kuwa na roho ngumu ya subira, sababu inatokeana na nini? Na moyo wa subira. Juu pale mtapokuwa mmekaa, ukiona ule moyo wa joto, sitakuwa ni shari. Naomba subira. Napoomba subira ndio nafika nyumbani, unamuuliza meo. Juu pale kumtizama ule amempenda.
Amempenda yule mtu.
Yeah.
Hivi unaamini kama kumtizama mtu, kumtizama tu mtu, unaweza ukampenda?
Kuna kutizama mtu na kuwa tu amekuvutia vinafikaga. Na kusema eti kama unampenda inatokana na mila ya ule baba. Kuna mtu anaweza kukutizama tu wala hana hata besoin na wewe hata hii. Umemfurahisha tu ni kawaida.
Ulivovaa, labda unavyoongea,
Kivazi tu basi. Na pia anaweza kukwambia mama, vraiment sana.
umependeza, uko mzuri.
Sio kusema eti kwamba amekupenda wala amekutamani, hapana.
Anna, wewe ni mama mzuri sana, mama mzuri, una muonekano mzuri, look nzuri, very smart. Hivi katika ndoa yako ulishapata mitihani mingapi ya watu walokufanya hadi ukapata matatizo katika ndoa yako? Na imani mume wako ana wivu na wewe sana.
Mitihani haikosagi. Mitihani lazima, lakini unajua mimi
Nataka nini?
natizama nini nyumba yangu. Ili ukitizama vya nje hautajenga. Hauwezi kujenga. Ni lazima uwe kwanza. Zamani kwa najua kina mama tuambia ngo ni ndio gisi zinajengwa. Si sawa? Sasa sisi tumefuata ile rhythm ya wazazi. Juu ukienda huko huyu atakwambia yangine, huyu akwambia yangine, yote unatupia nyuma ya mgongo.
Mume wako alishawahi kukufumania na mtu mwingine? Samahani kwa hilo swali.
Hata siku moja.
Ulishawahi kumfumania mume wako na mtu mwingine?
Na yeye hata siku moja.
Ulishawahi kuwa umekaa sehemu na mume wako pakawa mtu akakutizama, alafu kumtizama mume wako unaona kama vile anakuwa na
Kumtizama mume.
uko na mume wako sehemu mmetoka, labda mnachangia chai ama mnakunywa juisi sehemu, panatokea tu mtu, ukweli uko mzuri, huyo ni ukweli. Panatokea sasa mtu anakwambia mama, uko mzuri na umependeza, midhali hajui kama huyu umekaa naye ni mume wako. Ishawahi kutokea?
Sio moja, sio mara pili.
Na mume wako amejishikaje? Amechukua nini? Amefanya nini katika
Kwa kuwa ananijua tabia zangu. Anajuaga tu kama hata niwe wapi au tu barabara. Tunaweza mtu ananisimamisha, madam, unapendeza. Yaani shaka vizoea sasa.
Ishakuwa ni kawaida kwako.
Jua najua kama ile hulka sina. Ile hulka sina kabisa.
Turudie katika ile ile mada ya kusema talaka zimekuwa nyingi na talaka zinaleta matatizo na migogoro na changamoto nyingi sana katika ndoa. Hivi unafikiria pabadilike nini ili talaka zipunguke hata kidogo? Tufanye nini basi? Tujitahidi juu sisi sio wa kwanza kujenga. Huku nyuma kuna wenye wamejenga, kuna wamama zetu, kuna wabibi zetu, kuna wababu zetu, huku nyuma walijenga. Tufanye nini ili tubadilishe?
Kwa kubadilisha hapa sasa napaswa kuwa ni watu hawa na Mungu wa hawa
wawili watatu.
Mume anapaswa kubadilika na mwanamke anapaswa kubadilika. Japo mwanaume atakuwa na ile tabia, mwanaume sio kama mwanamke. Ni wewe mwanamke sasa kufanya nini? Kumwebea mwanaume anapofika nyumbani unakuwa unamuelewesha taratibu, taratibu. Kama ni wakusikia atasikia. Kama sio kusikia
basi. Unaona kama vile akileta matatizo mengi katika ndoa yako, ima katika ndoa ya mtu yeyote, unaona kama vile unaweza ukavumilia yale matatizo miaka miwili, mitatu, minne, mitano, huko unasema?
Unasema neno lizuri sana. Na ukiona mwanamke anachika juu amechoka. Si sawa? Kila mwanamke anahitaji kuwa na mume. Anataka ile heshima kwanza, mke wa fulani, kitu kizuri sana. Sasa ukiona amekwambia mimi naenda, muache aende. Sababu na wanaume wengi hawasikii. Hata mtoto uliozaa unabembelezaga, ukishinda unaambia kwa heri.
Nenda.
Nenda. Na mwanaume njoo hivyo.
Utayaona mbele.
Na mwanaume ukiwa mwanamke unasema hapa nimelemewa, unaita familia. Jamani, roho yangu imeshachafuka, sitaitika kufa sababu ya mwanaume. Naondoka.
Kwa hapo hapo umesema unaita familia, kuna kitu kinanijia. Je, ni vizuri kuchukua matatizo ya ndani kuyaweka katika familia, kufanya vikao vya familia?
Unajua kwa nini inaweza kuwa ni vizuri zaidi? Ule mwanaume anakuwa amekutoa mwatu. Sasa atakufukuza twende barabara?
No.
Neno la mtu mmoja linakuwa litamu.
Naam.
Saa ingine mimi na makosa, wala mume ana makosa, wale watu wawili watatu, kuna ushauri fulani unaweza kupana kwanza. Sasa ule ushauri ukishashindikana, ndio namuona shika njia.
Mimi nafikiri kama vile hivi vikao vinafanya ndoa ndo inaharibika zaidi.
Hapana. Hapana.
Naonaga vikao havijengi, vinabomoa.
Hapana. Kuna watu muhimu. Wale wa ndani sio 5 10. Hawa unajua kama pale mareni tuseme. Wale utawaficha kitu.
Ni kweli.
Au mamako mzazi.
Ni kweli.
Ni lazima umwambie. Sasa ukishaita pale mareni ni kama mzazi, yani wale ni wazazi tu, watu hatujuagi. Sasa na nyewe pako sana nashindwaga.
Asante sana kwa kuwa umeweza kuwa na sisi huyu muda. Nikuombe utoe ushauri wa mwisho katika wanandoa na uweze kuwafanya wawe imara na uweze kuwaonyesha kama ndoa sio ya kuvunja, ndoa ni ya kuvumilia, ndoa ni ya kupambana. Juu anasema ukishavulia nguo ni sharti uyaoge.
Nasema kwamba wanaume kwanza na wenyewe wajikerebeshe, wawe karibu. Hakuna mwana wakataza kwenda, lakini wakumbuke kama na mkeo ana hamu waongee, wapane fikra za maisha. Je, kesho watoto wetu tutawalea kivipi? Na mke anatoa ushauri wake.
Kitu cha muhimu sana sana naona ni hicho, na wanamama na mimi pia ni muhimu. Tupunguze nini? WhatsApp. Hizi simu ni mbaya jamani. Simu sio nzuri hata kidogo. Tupunguze, tushike ule muda wa kuikaa kwanza na mme, tushike kwanza ule muda wa kuikaa na watoto, tupeane fikra. Ndio kitu cha naweza kuwaomba wanawake wenzangu, pia na wababa wajikaribishe sana, pana wababa na wenyewe ndio hivyo tena jamani. Sio wanawake tu, msisikie tunawasemea sana. Pamoja na wababa wabaya sana. Na wenyewe wanapaswa kujikaribisha. Warudie nyumba zao, wajenge nyumba. Ili ni raha kama mke na mume kuzikana, ni kitu kizuri sana.
Ni vizuri. Wazishane, wazikane.
Wazikane kabisa, inakuwa ni kitu kizuri sana.
Madam Anna, asante kwa huyu muda umetupa. Asante sana mpenzi mtazamaji ulioweza kukaa na sisi huyu muda uko unatutizama, lakini inasemekana kuna mambo mawili ima matatu yanaweza yakabadilika kati ya watu wawili. Mwanamke, acha simu. Simu isikupeleke muda, simu isikupi wakati mrefu wa kusahau ndoa yako, wa kusahau familia yako. Kumbuka mume anakuhitaji, kumbuka mtoto anakuhitaji. Na wewe mwanaume uko unatutizama, wewe mwanaume, nakuomba kitu kimoja. Acha kabisa kutokujali mke wako, kutokujali familia yako. Mke anakuhitaji, watoto wanakuhitaji. Ukitoka unafikiria itakuwaje? Ukikwenda huko nje unafikiria mwisho wa siku tutafanya nini? Wote tunahitajiana, wote tunataka kusaidiana ili ndoa yetu iwe imara, ili ndoa yetu iwe ni ya ndoa za kisasa, zipunguze hizi talaka, zimekuwa nyingi sana. Na kuomba wewe mama na baba ujifunze kitu hapa. Asante sana. Mtangazaji ilikuwa ni Baranda Georor na mgeni wetu ilikuwa ni Madam Anna, ndo aliweza kuchangia na sisi mada leo. Ila hata wewe unaweza ukasaidia kimoja au mawili katika comment zako, useme, utoe ushauri wako, ufanye che unaweza ukatuambia ili tujue wapi tumekosea, ima wapi tunaweza tukasema. Kuna wanawake waweza wakasema tumeonea na kuna wanaume waweza wakasema tumeonea. Comment yako ndio itafanya tujue wapi tumekosea. Na nikukumbushe tena, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili uweze kutufuatilia sana vipindi vyetu. Asante sana.